Utaratibu uliokuwa unatumika kulinda mgombea ni kwamba akishajaza fomu, kama amekidhi masharti yale ya kisheria, fomu inachukuliwa, na kama kuna lolote ambalo mpinzani wake anaona haliko sawa, atakwenda kutoa pingamizi kwa msimamizi wa uchaguzi. Yaani mgombea ndiye alikuwa anatoa pingamizi. Kuanzia mwaka 2019 watu walienguliwa sio kwa sababu wapinzani wao waliweka pingamizi, lakini wale wanaosimamia ndio wakawa wanaamua kuengua wagombea. Tumeona, maana ukiona baadhi ya mambo, ukiona kwa mfano sijui mtu ameandika DSM baada ya Dar es Salaam, sio sharti kwenye sheria. Ama amesema mjasiriamali, sio sharti kwenye sheria. Lakini watu walioanguliwa kwa sababu ndogo ndogo, tena wanaanguliwa na wale ambao ndio wanatakiwa kulinda haki za wagombea wale. Ilitokea hivyo 2019 na 2020. Na tangu wakati huo wote mnajua kulikuwa na mjadala mkubwa sana kwa kipindi tangu 2020 kumekuwa na mjadala, na nia ilikuwa tusije tukarudisha yale yaliyotokea 2019 na 2020. Na hata jitihada zikafanywa, serikali ikaenda kupitisha sheria, watu wakiamini kwamba hii itazuia yale yaliyotokea 2019 na 2020. Mchakato ulio ambao tumeumaliza sasa hivi, yametokea yale yale, yametokea yale yale, na chanzo chake zaidi ni wasimamizi wenyewe wa uchaguzi.